Ko. Nasikia nini? Ko baye. Mulamwah. Nasikia nini? Oluswa, oluswa, oluswa. Mulamwah. Obukule yapaka ya mukhasi. Umepost Telegram. Amechukua yapaka ya bibi. Amepost Telegram. Isitoshe, anaitisha meno, elino. Meno yenye ulipatia huyu bibi, ulimnunulia kwa sababu ya mapenzi. Mambo yenu wawili. Is it our business? Unamuitisha tena. Why? Sisi Waluhya tumejulikana kwa kufuatilia watoto kama tumeachana na ndoa zetu. Kufuatilia sana watoto. Wewe unaitisha meno? Wewe ni Mluhya wapi? Mulamwah, kwa hiyo kichwa yako kubwa, akili yako ina charge. Unatumia akili wewe. Unaitishaje mtu meno? Na akikuitisha damu yake. Unajua mwanamke anamwaganga damu kiasi gani akizaa? Tuachane na hayo. Mulamwah, wakwe zako wanakuonaje? Ndugu zako wanakuonaje? Sisi tunakuonaje Mulamwah? Ano mwana uno. Ina aibu gani? Yaani mimi nafikirianga hizo ndevu zako zimemea zinaenda na miaka. Kumbe ni mwili yako ina grow ikirefuka, kichwa kikua kubwa ikipangalala, akili hakuna kwa kichwa. You are very stupid Waingo. Think. Fikiria. Unatuaibisha huku nini bana wewe usitulie. Kwa mtu mzima. Badala ufuatilie mtoto wako, ujue mtoto ako wapi, vile mmekosana utafanya nini. Wewe unafuata meno. Wewe unachukua bobo ya bibi, unapost kila mahali. Mulamwah, umetukasirisha sisi kama Waluhya, wacha nikwambie. Na me as a person, hata kama mtu mwingine hajakasirika, mimi nimekasirika and I will address you and address you again. Tumia akili. Kaa kama mtu mzima. Remember, you have a life after social media. Unafikiria maisha yako itaishia hapo? Uko na maisha Mulamwah. Na social media never forgets. Hata wewe tumeona kako sasa. Hata nilifikirianga umebeba. Kana na kantu sanga ituli kwa kutikitia bakasi. Kwa hivyo unatikitia wote nyuma kukiwa na wao ulikuwa unatikitia. Otikitinja. Wacha nikwambie. Usioe Mluhya, juu atakutandika. Kwanza mimi personally, ese nundesha nunde rusine kusena. Kuya tsingumi kabisa. Ukioa Mluhya mwenzako kileti ufale yenye umefanya juzi. Mara unataka meno. Una vile unanipost tu hivi kakitu kangu hivi nione. Hata tu boya peke yake. No post za katoboya bwanje. Na kusena paka shinkwa shahula mmona. Abomination. Kwa hivyo kila mtu anafaa kuona ile mboga yenye ulikuwa unakula, hata kama umtaki, si uache aende. Ferenje lazima. Fere lazima. Mimi niko tu nyumbani ndenjoy hasa maisha kari kala kala. Nasikia tu mundu amali khura ifundo mukhasi mu social media.